Mpanzu akifika mwezi wa tano naacha kushabikia mpira, ni maneno ya Mwalimu Yanga. Shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga anajulikana kwa jina la Mwalimu Yanga, anasema viongozi wa Simba wakimvumilia mshambuliaji wao Elia Mpanzu mpaka mwakani mwezi wa tano, yeye anaacha kushabikia mpira. Mwalimu Yanga anasema kilichofanyika kwa Elia Mpanzu ni kuwa ameshuka thamani, hivyo alivyoenda kunako klabu ya Simba basi hana thamani kubwa, hivyo hastahili kupewa vibali wala kupewa chochote kile ili aweze kuchezea kunako ligi yetu, kwa kuwa viongozi wa Simba wakiweza sana kumvumilia watamvumilia mwisho mwezi wa tano, na kama wakimvumilia mwisho mwezi wa tano, yeye akiona hajatoka hajaondolewa mwezi wa tano, basi yeye anaacha kushabikia mpira. Kwa mujibu wa Mwalimu Yanga, anasema viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba wajitahidi sana kumvumilia kwa kuwa ameingia kwenye dirisha dogo, hivyo watajitahidi sana kumvumilia mpaka mwezi wa tano 2025, na hapo ndipo ambapo viongozi hao wakimvumilia watamtoa kunako klabu hiyo ya Simba, lakini wasipomtoa basi yeye ataacha kushabikia mpira kabisa hapa Tanzania. Mwalimu Yanga ambaye yeye ni mwanachama na mdau na mshabiki wa klabu ya Yanga, basi aliweza kuzungumza maneno haya baada ya kumuona takriban mechi mbili Elia Mpanzu akiwa anacheza kunako klabu ya Simba ambayo ameweza kusajiliwa kunako dirisha dogo ambalo lilianza Septemba, lililoanza Disemba 2024 ambapo ameweza kusajiliwa kama mchezaji pekee.